Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Baba Levo bwana, tunafahamu kabisa kwamba sasa hivi tukio kubwa ambalo linazungumziwa mitandaoni ni kuhusiana na kituo kikubwa bwana cha TV au Wasafi TV kuweza kufungiwa ndani ya miezi 6.
Wasafi TV. Okay.
Na kama tunavyofahamu mashabiki wana maneno mengi Mashabiki wanaboboja sana, Kila mmoja anazungumza lake.
sana. Kila mtu anaongea la kwake.
Kuna mashabiki ambao wanasikitishwa na hilo swala, lakini kuna wengine ambao wanaona tu fresh wanachekelea, au sio?
kawaida, Kabisa.
Sasa mimi nimejiuliza tu nikagundua hapa lazima Baba Levo watakuwa wameshaanza kumwandama kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Baba Levo pia alishawahi kuingiza hiki kituo katika
Kumwandama, changamoto kama hizo.
Katika adhabu ilikuwa ya wiki kama tatu, Unaona kipindi Baba Levo bwana ametaja maneno ambayo kwa kweli hayakufurahisha jamii.
wiki tatu hivi. Yalikuwa hayataki kusikika hewani, inatakiwa asikike ndani ila sio hewani.
kinyume, Kwa kwamba
yasikike ndani, yani mnaongea tu wawili wana hivi. Sasa yakienda hewani yakasikika na watu wengine, basi unakuwa umekiuka.
Umenivunja sana mbavu wetu kwamba yalikuwa hayatakiwi kusikika hewani, yalikuwa anatakiwa kusikia
ndani, yani mle chini kwa chini, yani yanaishia mle mle ndani tumeongea. Unajua kama haya yote ambayo watu wanaongeaga ndani ingekuwa nasikika hewani, basi watu wangekuwa wanafungiwa wengi sana. Hata kuongea mtu anafungiwa hata wiki mbili au kuongea sasa hivi.
Yale ya ndani
yale ya hewani ilikuwa ni hatari sana. Kama sisi tunavyoongea hivi, kwa sababu tukiongea hivi yanasikika hewani.
Okay.
Kuna mtu Kwa adabu, kwa sababu kuna mtu hapa yuko Denmark anatusikia kwa sababu tumeenda hewani.
kwa hiyo utakiwa uongee kwa adabu.
Kuna mtu yuko wapi anatusikia. Kwa hiyo tukiwa ndani, tukitoka studio tukaanza kuongea kwetu, ongea yote unataka, lakini uwe makini sana kuongea vitu vya ndani ukaviongea hewani.
Ukaviweka hewani, au sio?
Kabisa.
Sasa Baba Levo ameonekana pia kushambuliwa bwana, kama tu ambavyo sasa hivi tunafahamu GIGYMONEY ndo kaingiza hii TV kwenye sakata hilo la kufungiwa miezi 6.
Kabisa.
So Baba Levo pia wanamhusisha sana. Sasa Baba Levo amepost tu kwenye akaunti yake ya Instagram. Hii ni exclusive interview, au sio? Itakuwa atakuwa na mkuu wa wilaya ya Temeke.
Yeah.
Unaona? So yeye ameposti tu hivyo. Akasema Jumanne hii jamani tuko na exclusive tarehe 5 tarehe 5 mwaka 2021 Januari. Huyu hapa akaja akamwambia kwamba hata uelewi nini kinachoendelea, unaposti tu vitu vingine. Unaona? Huyu hapa mwingine akasema kwamba mmeshafungiwa kenge nyie. Anasema haya sasa nendeni, kwamba haya sasa tunakutakia uende ukauze mahindi ya kuchoma. Huyu mwingine sasa kwamba utasikiliza wapi wakati mmefungiwa tayari.
Kitu ambacho wanajichanganya Baba Levo yeye huyu hapa mkuu wa wilaya huyu Godwin Gondwe atakuwa kwenye Wasafi kipindi chake cha mgahawani ambacho kinakuwa ni Wasafi FM. Ile alofungia ni Wasafi TV. Umeona? Kwa hiyo wanajichanganya. Yaani Baba Levo kipindi chake kinaendelea kama kawaida.
Cha
Wasafi FM ipo kama kawaida. Kwa mgahawani ndio maana akasema saa 11 kutakuwa na huyu hapa mheshimiwa watakuwa na interview naye. Unaona? Watu wanajua kwamba labda Baba Levo naye kafungiwa kipindi chake. Kumbe Baba Levo yeye Wasafi FM ipo.
Wasafi FM ipo, haijaguswa.
Haijaguswa, lakini Wasafi TV ndo imepata changamoto.
Au zimepigwa zote?
Ni yani sana kipindi kile ilikuwa imepigwa Wasafi FM, lakini Wasafi TV ilikuwepo. Umeona?
Inapiga kazi Ndio maana nali kule wapi kule tulikuwa tunaona
kama kawaida. kama village walikuwa wanaruhusu kama kawaida. Lakini sasa hivi imekuwa vice versa, imepigwa Wasafi TV, Wasafi FM ipo kama kawaida.
Unaona? Sasa watu hawaelewi.
Hawaelewi, ndio maana nasema Baba Levo akashume mahindi, lakini Baba Levo ye yupo ataendelea kwenye kipindi chake kama kawaida. Kwa hiyo watu wameshindwa kuelewa hicho kitu hicho. Ni Wasafi TV, Baba Levo yeye huwa yuko kule.
Kwa sasa hivi live ndo tutakuwa tunaona.
Tuna ya kabisa vile vipindi vingine
vingine kama ipo kama kawaida. Sasa kwamba umelogwa wewe Wasafi ipi tena wakati hapa naangalia mnaomba radhi tu hamna kitu. Kuna sasa kwamba kitu kimefungiwa mzee baba, barua haijakufikia tu.
Kwamba wapo wanaomba radhi kule kwa sababu si wameambiwa hicho kitu.
Kwa sasa kwamba tutacheki EFM. Hapa anasema kwamba I'm from Poland. I don't speak Swahili but Baba Levo acha kuwa chawa.
Ila watu wana mambo.
Kwamba anatoka Poland na haongei Kiswahili, lakini Baba Levo acha kuwa chawa.
Lakini
Hatari sana
Sasa kwamba Wasafi TV ipi jamani, wakati wameshafungia jamani. Hajataja Wasafi TV, kataja Wasafi FM. Kwa sababu kwamba hizi taarifa zinazosambaa kuhusu kufungiwa miezi 6 ni kweli au binadamu wabaya? Kwa sababu kwamba hiyo haipo tena. Kwa sababu kwamba tuelekeze tuje tumsikilize wapi? Kwa sababu kwamba TCRA wameshafanya yao jamani. Kwa sababu kwamba nendeni village miezi 6 tena. Kwa sababu kwamba hivi Baba Levo na bangi wago unatumia eti. Kwa hiyo tuseme hujawasikia TCRA. Kwa sababu kwamba safi sana. Laana kwamba laana ya kumtukana Harmonize imeanza kukupata taratibu. Majibu yanapatikana kwa kuanza tu na TV. Tayari imeanza kuzimwa miezi 6. Kinachofuata tunakijua sisi wa Makonde.
Kwa manake wa Makonde wamefanya mambo kwa sababu kamtukana Harmonize msanii wake, inakuwa sio hawajapenda.
Wamemtukana Makonde mwenzao.
Kwa hiyo adhabu hizo zinabidi wachezee. Jamani, mambo mazito sana. Haya ndio mambo ya Watanzania, kila mtu anaongea la kwake kwa sababu kulingana na mapenzi yake.
Uhuru, Haki.
Kila mtu ana uhuru wa kuongea. Lakini akisha ukiongea sana maneno yako yasiende hewani. Maneno yako yabaki chini chini. Ukienda hewani ndugu yangu usije yakakuta yasiende hewani.
Kwa maneno yako
Yabaki tu chini chini. Yatakukuta.
Sasa kwamba Wasafi ya nyumbani kwako au Wasafi ipi? Sasa kwamba mmeiponza Wasafi TV, bado wewe tu utapigwa adhabu kwa kosa la kuwa chawa.
Hatari sana. Changamoto sana ndugu yangu.
Huyu hapa anasema kwamba miezi 6 lazima ukamlilia Harmonize.
Kwamba nilikuwa matani tu kama wasanii tulikuwa taniana. Hatari sana. Ila miezi 6 ndugu yangu ni changamoto kwa sababu ni kwanza wale ambao walikuwa ni wafanyakazi wa Wasafi TV wanakuwa na kitu ambacho yani hawako sawa sasa hivi, kwa sababu tutafanyaje sasa hivi miezi 6 hizi? Miezi 6 upokee mshahara. Labda kama bosi ataamua tu kusema bana tutaishi kishikaji, kwa sababu unaweza ukajikuta miezi 6 ile mpaka mfanyakazi anasema bora tutafuta kazi sehemu nyingine.
Kweli eh?
Mtu anasema sasa miezi 6 tutavumilia kweli? Bora nitafute tu kazi sehemu nyingine nikute nafanya, yani ikiwezi nikipendeza.
Ndio kila akina Maulidi Kitenge wako kule.
Yule sio kwamba yupo Wasafi, na pia waga na kipindi pia Wasafi TV, mshikaji waga na kipindi pia kule. Kwa yeye waga ni Wasafi FM, kipindi cha mchezo nini waga yupo, na Wasafi TV pia waga kipindi cha mchezo waga ana baadhi ya watu kule kuna wapo wengi kule. Kwa hiyo ni changamoto sana. Kwa hiyo unajikuta mtu anaamua ngoja nikatafute kazi sehemu nyingine, kituo kingine cha redio, kituo kingine cha TV nini, nikaendelea na kazi. Unajikuta miezi tena rudi huna wafanyakazi, unaweza kutafuta tena wengine wapya. Lakini mimi naamini haya mambo tu yataisha.
Yataisha.
Yataisha, sio siku nyingi sana kivile nini. Mimi naamini tu yataisha. Shangaa mambo yanakaa poa kabisa, burudani narudi kama zamani.
Yeah. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.